Muko na nafasi ya kufanya biashara, muko na nafasi ya kuwa content creators, muko na nafasi katika creative economy, muweze kuadvance ile talanta yenu kama artists. Na kwa sababu hiyo, mimi nataka nyinyi vijana muwe makini. I want every young person in Kenya to pay attention to what we are doing for the young people of our republic so that they can take advantage of the opportunities that we are creating, so that they can monetize those opportunities, be able to ensure that they can get opportunities to work, opportunities to do business, and opportunities to assist us grow our economy. Na ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa leo, na ndio mimi nauliza hawa vijana, muko na nafasi ya kufanya biashara, muko na nafasi ya kufanya kazi katika mitandao na ile ICT hubs yote tunatengeneza Kenya. Tunataka nyinyi kama vijana wa Kenya mtumie hiyo nafasi kujisimamia, kufanya kazi. Nikiongea na nyinyi saa hizi, wale vijana ambao tayari wanafanya kazi katika digital job ecosystem ni vijana 330,000, na mipango yetu, when we complete the ICT hubs we are building, when we extend the fiber optic through the Kenya Power Transmission lines to every ward and every constituency and every part of Kenya, we want to grow the digital jobs infrastructure and grow the jobs from the 330 to 1 million jobs next year. Na mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, don't miss this opportunity. Vijana wa Siaya, mnanisikiza? Vijana wa Siaya hoye! Vijana wa Bondo hoye! Vijana wa Kenya hoye! And therefore, I want to ask the young people of Kenya, musikubali mwanasiasa yeyote awatumie, atumie akili zenu, atumie nguvu zenu, ati kupigana vita, ati kutafutia yeye kura. Wewe pia ujitumie nafasi hii kujitafutia nafasi ya kufanya kazi, ya kufanya biashara, ya kujisimamia wewe na familia yako. Vijana hoye! Mnanisikiza vijana? Kwa hivyo, as I preside over this very important function here in Bondo, where we are creating opportunities for the young people of Kenya, I want to tell every young person in the Republic of Kenya, you are the asset that will build this nation. You are the asset that will change our nation. Your energy, your knowledge, your talent, your expertise is the one that is going to drive this country to a first world country if we deploy it appropriately and if you take advantage of the opportunities we are creating. And therefore, I want to say this as I conclude to the young people of the Republic of Kenya and to every Kenyan. This is our nation. We must build it together. And we have the opportunity to transform our nation if we work together. I want to ask you, tumekubaliana, hatutaki tena kufanya siasa ya migawanyiko, hatutaki kufanya siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya ubaguzi. Tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya kwa sababu umoja ni nguvu, na tukiungana vile tumekubaliana.